Nataka kuongea na nyinyi ni kuwaeleza kuhusu jitihada za Young Scientists zilikofikia na mipango yetu ya mwaka huu. Kama mnavyofahamu ni kwamba shirika la Young Scientists Tanzania tangu mwaka 2011 limekuwa likifanya jitihada za kukuza vipaji vya wanafunzi ambao wako shule za sekondari, kukuza vipaji vyao katika masuala ya sayansi, utafiti wa kisayansi pamoja na teknolojia. Hivyo Young Scientists Tanzania imekuwa jukwaa la wao kuweza kukuza vipaji vyao na kuweza kupata mbinu mbalimbali za kupata za kufanya utafiti wa kisayansi. Hivyo wanafunzi wamekuwa wakipatiwa hayo mafunzo pamoja na walimu wao wakipatiwa mafunzo hayo, namna ya kufanya hizo tafiti za kisayansi na kufanya gunduzi za teknolojia. Hivyo tangu mwaka 2011, 2012 Young Scientists Tanzania imeweza kutoa mafunzo ya ugunduzi wa kisayansi na tafiti pamoja na gunduzi za teknolojia kwa walimu takribani 2394 kwa miaka hiyo yote, na wanafunzi ambao wamepatiwa mafunzo hayo ni 14,766 ambao wakiwa wamekuwa wamekipatiwa mafunzo mashuleni kwao, ambapo wanasayansi wa Young Scientists Tanzania wamekuwa wakiwatembelea mashuleni na kuwafundisha namna ya kudesign au kufanya utafiti wa kisayansi, au kama anataka kufanya ugunduzi basi ni njia zipi anapashwa kuzipitia. Na kati ya hao ambao wamepata mafunzo huko mashuleni kwao kwa miaka yote hii tangu mwaka 2011 12, jumla ya wanafunzi ambao wametengeneza kazi zao za kisayansi na teknolojia na kuzileta kwenye mashindano ya YST au ya Young Scientists Tanzania na kuzifanyia maonyesho, ambao wameweza kushiriki moja kwa moja kwenye maonyesho kwa miaka hiyo yote ni wanafunzi 3,085, na walimu ambao wameshiriki moja kwa moja, yani baada ya kupatiwa mafunzo hayo kushiriki moja kwa moja kwenye maonyesho ni 1489. Na kama tunavyofahamu katika nyanja ya sayansi tuna ushiriki mdogo wa wanawake, hasa hasa watoto wa kike. Hivyo Young Scientists Tanzania imekuwa ikifanya pia jitihada za kuongeza ushiriki wa watoto wa kike katika masuala ya sayansi. Wakati tunaanza mwaka 2012 hiyo, ushiriki wa wanafunzi wa kike ukiangalia kwa wanafunzi wote waliokuwa wanashiriki kwenye maonyesho ilikuwa ni kama asilimia 39, lakini tumeweka jitihada za makusudi na mpaka sasa hivi ushiriki wa watoto wa kike ni kama asilimia 44 ukiangalia mpaka kwa takwimu za mwaka huu. Na tunategemea kwamba kiwango cha ushiriki na wa walimu pamoja na wanafunzi katika programu hii ya mafunzo ya sayansi na teknolojia kwa walimu na wanafunzi kitaongezeka. Kwa mfano mpaka mwaka huu tayari tumeshatoa mafunzo kwa walimu 391 kwa nchi nzima ambao wamepewa mafunzo hayo, na tuna wanafunzi 732 ambao tayari wameshaingia kwenye programu ya Young Scientist kwa mwaka huu, kwa maana kwamba wanaendelea na kufanya tafiti zao ambazo zitafanyiwa maonyesho mwaka huu. Na kinachoonekana ni kwamba mwamko wa walimu na wanafunzi kushiriki kwenye programu ya Young Scientist inazidi kuongezeka. Na ukiangalia kwa takwimu kwa mfano za mwaka jana na mwaka huu, mwaka jana wanafunzi ambao walituma maombi ya tafiti zao za kisayansi kuyatuma kwa YST ili kushiriki kwenye mashindano walikuwa 979, lakini mpaka sasa hivi mwaka huu tumeshapokea maombi 1042 kutoka shule zote za Tanzania. Hivyo unaweza ukaona kwamba kiwango pia kinaongezeka na mwamko unaongezeka. Sasa kwa miaka yote hii ambayo tukiwa tukifanya mashindano kila mwaka kupitia wadhamini wetu wa Karimjee Jivanjee Foundation, Tumekuwa tukitoa udhamini wa masomo ya chuo kikuu kwa baadhi ya wanafunzi, na mpaka tunavyoongea sasa hivi tuna wanafunzi wasiopungua 45 ambao wamepatiwa hizi udhamini wa masomo ya chuo kikuu. Wengine wameshasoma chuo kikuu na wameshamaliza, na wengine bado wanaendelea na masomo yao. Na hivyo wanapokuwa wanaendelea na masomo yao, baadhi yao wamejitahidi kuendeleza zile kazi zao ambazo walizigundua wakati walipokuwa wanashiriki katika mashindano ya Young Scientists, na baadhi ya kazi hizo wameweza kuzitengeneza na kufikia kiwango cha kuzipeleka kwenye soko. Sio zote, lakini ni baadhi. Sasa hizi tafiti ambazo wanazifanya, ambazo tumeona ziko zaidi ya 1000, zitaendelea kufanyiwa kazi na wanaendelea kupatiwa ushauri. Sasa mwisho ni mchakato mrefu, zitaendelea kuchujwa na mwisho zikishakamilika, kazi ambazo zitafanyiwa maonyesho kwenye maonyesho ya kitaifa ambayo yatafanyika tarehe 19 Septemba hapa jijini Dar es Salaam kwenye ukumbi wa JNICC zitakuwa ni gunduzi 55. Hizi ni gunduzi zile ambazo ni bora kuliko zote ndio ya zitafanyiwa maonyesho hayo. Sasa kwa miaka yote hii na mpaka mwaka huu, kitu ambacho kikubwa tulichokigundua katika mafunzo yetu ya tunayoyatoa kwa shule hizi za sekondari na kwa wanafunzi, tumegundua kwamba zile shule ambazo zina science clubs, zile klabu za sayansi, zinakuwa zinafanya vizuri zaidi katika kubuni hizi teknolojia pamoja na kufanya ugunduzi wa kisayansi kuliko shule zile ambazo hazina science clubs. Tunafahamu kwamba ni elekezo la serikali kwamba shule zinapaswa kuwa na clubs mbalimbali ikiwemo klabu ya sayansi, lakini baadhi ya shule unakuta hazina klabu za sayansi. Lakini baadhi ya zile shule ambazo zina klabu za sayansi tumegundua kwamba zinakuwa zinatengeneza tafiti nzuri zaidi na zinakuwa nazo nyingi zaidi.
Ninapenda kuchukua fursa hii kuongelea mchango wa Karimjee Foundation katika kuleta mabadiliko chanya kupitia ushirikiano wake wa mashirika mbalimbali hapa nchini Tanzania. Karimjee Foundation imekuwa ni nguzo muhimu katika kutoa mkono wa hisani kwa mashirika yasiyo ya kiserikali hapa nchini. Shirika hili linamilikiwa na wanafamilia wa Karimjee, familia ambayo wamekuwepo hapa nchini tangu mwaka 1825. Shirika hili limekuwa likitoa mchango muhimu katika kuleta mabadiliko chanya na maendeleo endelevu kwa miaka 14 sasa toka iliposajiliwa rasmi mwaka 2010. Ushirikiano wa Karimjee Foundation na Young Scientists Tanzania ni mfano bora wa kimkakati ambao umeweza kuleta mageuzi makubwa katika sayansi na teknolojia katika jamii yetu ya Tanzania. Ushirikiano wa Karimjee na shirika la Young Scientists Tanzania imekuwa ni fursa adhimu katika kuchangia ukuaji wa sayansi na teknolojia kwa jamii yetu ya Young Scientists Tanzania. Imeanzisha mradi wake kwa miaka 13 sasa iliyopita, na wameweza kufanikiwa kueneza mradi huu katika mikoa yote Tanzania. Kupitia juhudi hizi, wanafunzi wameweza kufundisha au kuwafunza walimu 391 na kupokea maombi mengi ya usajili kati takriban 1042 kwa mwaka 2024. Kwa hiyo wamekuwa wakionekana wanapanda kila mwaka unapokuwa ukisogea, na hii inaonyesha ni jinsi gani ambavyo wameweza kuonyesha ni jinsi gani sayansi sio tu ya Bunsen burner, lakini pia wanatakiwa kuvumbua na kuleta majibu chanya katika changamoto mbalimbali ambazo zinaipata nchi yetu. Ni fahari kubwa sana kuona jinsi mradi huu unaweza kufanikiwa na kufikia mafanikio makubwa kutoka kuanzia ngazi ya mikoa na hata kufikia ngazi ya kitaifa kupitia mashindano yao ambayo yanafanyika kila mwaka ya National Exhibition. Kati ya Kati ya maombi wameweza kuchagua miradi 366 ambayo sasa inajiandaa kwa mashindano ya National Exhibition yatakayofanyika mwezi wa 9 mwaka huu. Hii ni hatua kubwa sana katika kuhamasisha ubunifu, uvumbuzi na uwezeshaji wa vijana wetu kuelekea mustakabali bora. Tunawashukuru wadau wote ambao wamekuwa wakishirikiana na Karimjee Foundation kufanikisha malengo yake. Pia tunatoa shukrani zetu za dhati ziende kwa wadau wote ambao wamekuwa wakishirikiana na Young Scientists Tanzania kwa kufanikisha malengo yao. Ni kwa ushirikiano pamoja ndio tutaweza kuleta mabadiliko katika nchi yetu na katika jamii kwa ujumla. Tunatoa wito kwa serikali kwa kushirikiana na kuendelea kuona umuhimu wa mapinduzi haya katika sekta ya sayansi na teknolojia. Na Karimjee Foundation tunaamini kwamba kwa kuwekeza katika vijana wetu wa kuunga mkono miradi kwa kama hii, tunajenga kizazi cha wanasayansi mahiri na wenye mchango mkubwa katika maendeleo ya uchumi wa nchi yetu ya Tanzania. Kama tulivyosikia kwamba tumekuwa tukitoa ushirikiano kwa miaka mingi toka Young Scientists ilipoanza, na tumekuwa na wavumbuzi wengi, wengine wamekuwa hata na biashara zao, na hata serikali kuwa imekuwa ikipata uvumbuzi wa changamoto chache chache ambazo ziko katika nchi yetu. Na wavumbuzi hawa wamekuwa wakiisaidia nchi katika kutatua matatizo mbalimbali, sio katika elimu, sio katika teknolojia tu, ni katika pia hata agriculture, tunaita ukulima pia wamekuwa wakitoa ufumbuzi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaleta tija kwenye nchi yetu, na sisi kama Karimjee Foundation tunaona ni haki kabisa tukishirikiana nao au kutoa mkono wa hisani kwenye project kama hii, kwa sababu tunajua mwishowe tutakuwa na wanasayansi ambao wako Tanzania tu.
Kutoa wito kwa shule zote Tanzania pale inapowezekana kuwa na science clubs ambazo zitawapa fursa wanafunzi kuweza kuchukua yale maarifa waliofundishwa darasani na kuweza kuyaweka katika vitendo, kuweza kutengeneza hizo teknolojia ambazo zinaweza zikasaidia jamii zao. Tunafahamu kwa upande wa serikali wamejitahidi kuweka miundo mbinu ya kufundishia sayansi, hasa kuboresha zile maabara. Hivyo shule sasa zitumie fursa hii kuanzisha science clubs ambazo zitaweza kunufaisha wanafunzi na kuweza kuwafanya wabuni hizi teknolojia.